Habari yako mpenzi mtazamaji wa EWURA Podcast, karibu tena kwenye episode nyingine ya podcast hii. Jina langu ni Janet Mesomapya na mara nyingi huwa nakuletea wataalamu mbalimbali kutoka EWURA ambao huwa wanazungumzia masuala mbalimbali ya sekta ambazo zinadhibitiwa na EWURA ambazo ni sekta ya nishati pamoja na sekta za maji. Na leo pia tunaye mtaalamu. Mtaalamu huyu ni mtaalamu wa maji na tunakwenda kuzungumzia au kujadili kuhusiana na ubora wa maji. Karibu sana. Engineer Linda, karibu pia kwenye episode nyingine.
Naam. Nashukuru sana.
Mara ya mwisho tulizungumzia uvunaji wa maji ya mvua. Na ilikuwa episode nzuri sana na watu wengi walipata uelewa wa namna bora, mambo mbalimbali ikiwa pamoja na namna bora ya kuvuna maji ya mvua.
Naam. Naam.
Kwa hiyo leo tunafurahi tena kwa mara nyingine, umekuja tena.
Shukrani sana. Nashukuru sana.
Karibu sana. Bila shaka mimi nakufahamu kama Engineer Linda, lakini kuna mtu mwingine labda hii ni episode ya kwanza kukuona, hajawahi kukuona kwenye episode iliyopita.
Naam.
Jitambulishe, wewe ni nani?
Yep.
Lakini pia EWURA unafanya nini?
Nashukuru sana dada Janeti. Kwa majina naitwa David Linda, ni mhandisi mwandamizi wa maji na usafi wa mazingira. Nipo EWURA ofisi za kanda ya Mashariki. Kwenye eneo la ubora wa maji EWURA tuna vitu kadhaa ambavyo tunavishughulikia, ikiwemo kuhakikisha kwamba mteja anayehudumiwa na mamlaka ya maji hapa nchini ambayo inadhibitiwa na EWURA anapata maji ambayo ni safi na salama, ambayo ni kwa mujibu wa sheria ya nchi zetu, lakini pia ni takwa la nchi, niseme jumuiya za madola au niseme international standards, viwango vya kimataifa ambavyo vinatambua unyeti wa usalama wa maji hususan kwenye afya ya watu na vitu na miundombinu yao kwa ujumla.
Kwa kimataifa Sawa.
Naam. Kwa hiyo kwa upande wa EWURA tunahakikisha tunakagua ubora wa maji kwenye hizo mamlaka za maji, kuona namna gani wanatibu maji, namna gani wanasambaza ili iweze kufika akiwa safi na salama kwa walaji. Lakini pia tunaangalia namna ambavyo wanaweza kutunza miundombinu, kwa mfano matenki ya maji, ni kwa namna gani wanafuata taratibu zile za kuyasafisha, kwa vipindi gani. Tunapita pia kufanya hizo kaguzi kwa upande mwingine. Na madawa yanayotumika tunaangalia pia ili maji yafae kwa kunywa yanapokuwa yanatibiwa, ni muhimu madawa yanayotumika kuyatibu yale maji yakawa ni madawa sahihi na mengine hajaisha muda wake wa matumizi. Kwa hiyo tunapita kukagua vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Okay.
Naam, naam.
Sawa sawa. Umeelezea jinsi ambavyo EWURA inadhibiti au inaangalia kuhakikisha kwamba maji ni safi na salama ambayo yanatolewa na mamlaka za maji kwenda kwa walaji, wananchi.
Naam. Naam, naam, naam.
Sasa ubora ni nini? Ubora wa maji ni nini?
Naam. Ubora wa maji inaongelea kwa ujumla ni namna ambavyo yale maji yanafaa kwa matumizi husika. Ni salama kiasi gani au yana viwango gani vya kemikali, yana viwango gani vya kibiolojia, lakini viwango gani vya kifizikia ambayo yanafaa, yataiwezesha kuwa yanafaa kwa matumizi husika. Nimesema matumizi husika kwa sababu yapo maji ambayo yanafaa kwa kunywa, lakini yanaweza asifae kwa matumizi mengine. Kwa mfano, maji yanayotumika kwa kunywa sio maji tutakayotumia kuchanganya labda kama drip kwenye matibabu.
Sawa.
Tunamtundikia mgonjwa drip ya maji. Yale maji yanayotumika kwa kunywa sio hayo yatafaa kwenye drip. Lakini pia inaweza akawa nafaa kwa kunywa kwa maana ya mwanadamu, lakini yasifae mathalan kwenye umwagiliaji wa aina fulani ya mazao.
Sawa.
Kwa hiyo ubora wa maji tunaenda sambamba pia na aina ya matumizi. Yana hali gani yanayoyawezesha yafae kwa matumizi yaliyokusudiwa. Hiyo ndiyo ubora wa maji kwa ujumla. Lakini kama ambavyo nimesema makundi yale mangapi hayo, kwamba kifizikia, labda yanaonekanaje, yana rangi, au yananuka, yana chumvi, vitu kama hivyo.
Lakini pia kemikali, yana vitu gani ndani ambavyo wakati fulani havitoi harufu, lakini ni kemikali ambazo zinaweza zikawa ni changamoto aidha kwa matumizi fulani. Kama ni kunywa, labda yanazo kemikali za chuma au madini tembo kwa mfano, ambayo akiwa kwenye kiwango fulani ambacho hakistahili inaweza akafanya asiwe safi na salama, asiwe salama kwa matumizi ya kunywa. Sasa labda kwa kesi hii yetu tutajikita zaidi kwa matumizi ya haya ambayo EWURA inadhibiti kwa maana ya kuwafikia watumiaji wa majumbani, ambayo kimsingi ni kunywa na matumizi mengine, kufua na vitu kama hivyo. Yes, kwa hiyo nikiongelea kwa habari ya maji ya kunywa, kimsingi tutaona namna gani maji haya kwa muonekano kifizikia yakoje, lakini kibiolojia yakoje. Maji ya kunywa hayapaswi kuwa na vimelea wale wadudu wanaoweza kusababisha magonjwa. Yanatakiwa kuwa yasiwe na wadudu hao. Lakini pia yasiwe na kemikali ambazo zinazidi viwango ambavyo vimewekwa na TBS, lakini pia au na viwango vingine vyovyote vya kimataifa ambavyo tunafikiri vikizidi vitamwathiri mtumiaji.
Mtumiaji.
Yes, lakini pia kwa upande mwingine nimeongea kemikali, fizikia na kibiolojia. Hivi karibuni pia tumeanza kuongelea habari ya mionzi. Maji yanaweza kawa na mionzi fulani. Of course inaweza kaingia upande wa kemikali, lakini pia kwa upande wa wadudu kuna kipindi ambapo watu walikuwa na focus zaidi kwenye bakteria na nini, lakini sasa hivi tunaongelea pia virusi kwenye maji. Vinaweza vikatokea kwenye virus kwenye maji, tegemea namna ambavyo hayo maji yamepita wapi, yamekutana na vitu gani vikachanganyikana mle. Kwa hiyo kwenye sayansi ya sasa inagusia hayo maeneo pia. Kwa hiyo hiyo kwa ufupi kabisa ndiyo tunaita ubora wa maji. Na kimsingi tunapoongea habari ya ubora wa maji, ndugu mtangazaji, ni kwamba tunaongelea habari ya uhai.
Kabisa.
Habari ya uhai kwa sababu maji yakiwa ni vitu ambavyo nimevitaja kwa kiwango ambacho hakitakiwi, kimsingi yatamuathiri mlaji, na bahati mbaya sana hayaishii tu kumuathiri yeye peke yake. Kama ni familia, mtoto anaumwa au baba anaumwa kwa sababu amekunywa maji ambayo sio salama, haishii kwa baba tu, itaenda mpaka kwa wengine. Mtu atakiwa aende kazini, ataacha kwenda kazini amhudumie mgonjwa. Kwa hiyo na asili ni mlolongo mrefu kidogo. Namna hiyo. Naam. Kwa hiyo ubora wa maji tunaongelea afya ya watu. Naam.
Kwa hiyo kwenye hili sasa EWURA ni vitu gani hasa anavisimamia kwenye kuhakikisha ubora wa maji?
Naam. Kama ambavyo nimesema awali kwenye utangulizi wa namna gani tunadhibiti ubora wa maji. Kwanza sheria ipo ya maji ambayo inaweka wazi kwamba mamlaka za maji zinapaswa kupeleka maji ambayo ni safi na salama.
Sawa.
Na katika hilo sheria imeelekeza kwamba wanapaswa kutibu maji na kufanya kaguzi za mara kwa mara kuona kama yale maji yaliyotibiwa yana kiwango kile cha ubora ambacho kilikusudiwa kwenda kwa ajili ya walaji. Sasa katika hilo EWURA inafuatilia kuona mamlaka imetibu maji, imetumia teknolojia gani kutibu maji, lakini maji je, yamefikia viwango vile vya ubora ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya mtu kutumia. Lakini pia inaenda mbali, kuna miongozo ambayo EWURA pia inaitoa kwamba mamlaka ya maji inapaswa kuwa na mpango wa kukagua ubora wa maji kwa mfano. Kwa hiyo kuna mwongozo ambao EWURA imeutoa pia namna ya kuandaa ule mpango. Ule mpango ambao unatakiwa kuandaliwa, ukiandaliwa vibaya unaweza usipate kitu ambacho unataka kukikagua. Kwa hiyo EWURA kwa kuzingatia, kwa kuangalia vile viashiria ambavyo inapaswa kuvipima, lakini pia kwa kuangalia takwa la kimataifa na kitaifa, zile tunaita ni viashiria lakini au parameta za ubora wa maji. Inaandaa mwongozo ambayo inataka mamlaka sasa ya maji katika kuandaa mpango wake ihakikishe imegusa maeneo yale. Kwa mfano itasema kuhusiana na chanzo. Chanzo chake ni cha aina gani? Kwa sababu ubora wa maji unatofautiana kati ya chanzo na chanzo. Maji ya mto na maji ya kisima, namna ambavyo yanachafuliwa ni vitu viwili tofauti.
Maji ambayo mvua ikinyesha, labda mathalan maji yamebeba uchafu kwenda kwenye mto, ni tofauti na pale ambapo yanaenda ardhini. Kwa hiyo ule uchafu unavyoingia kwenye mto ni tofauti na kwenye kisima. Nikisema kwenye kisima inaweza siwe nani sana, tofauti na ardhini. Kwa sababu kisima pia kama hakijawekwa vizuri, kiko wazi tu, uchafu unaweza kuingia kirahisi. Kwa hiyo mwongozo unataka aonyeshe aina ya chanzo anachotumia, lakini pia aweze kuonyesha maeneo yale yanayozunguka vyanzo, kuna shughuli gani zinaendelea. Mfano, unapokuwa na eneo ambalo na shughuli za madini ni tofauti na shughuli za kilimo, ni tofauti na shughuli za viwanda. Kwa hiyo kwa maeneo kwa mfano ya vijijini, mathalan ya vijijini ambako labda hamna kiwanda, hamna viwanda, hamna utiririshaji wa maji yale yanayotoka viwandani. Au hata kama ni mjini kuna viwanda, lakini utiririshaji wa maji wa viwanda umedhibitiwa kwa kiasi ambacho haichafui vyanzo. Haya maeneo ni tofauti. Kwa hiyo tunapo mwongozo wa EWURA unataka aonyeshe chanzo kiko wapi, kimezungukwa na shughuli gani za kibinadamu, lakini pia hali ya hewa ya eneo hile, tunasema ni tabia nchi, climate ya eneo lile. Kwa nini? Kwa sababu hata ile climate au ni hali ya hewa ya maeneo hayo yana uhusiano mkubwa sana na ubora wa maji.
Okay.
Na ikoje? Ni kwa sababu sehemu ambayo kunakuwa na joto, kwa mfano, joto ni tofauti na sehemu ambayo kunakuwa na baridi. Kwa kiasi ambacho aidha kemikali zinavyochanganyikana pale, au namna ambavyo maji yanabeba mfano gesi. Unajua maji yanakuwa na oksijeni kwa mfano. Maji yanayokuwa ni ya moto, oksijeni inaweza kuwa ndogo ukilinganisha na maji ya baridi. Na kwa hiyo hali ya kule, joto, mvua zikoje, kuna sehemu mvua zinanyesha mwaka mzima labda. Ukienda mfano kuna sehemu ambazo zinapokea zinanyesha, mvua inanyesha mara mbili kwa mwaka. Sehemu nyingine mara moja sijui, Sehemu nyingine kila wakati, kila wakati. Kwa hiyo akitaja hali ya maeneo yale, mwongozo kupitia namna ambavyo mwongozo umeelekeza unatupa picha ni vitu gani pia anatakiwa kuvikagua. Lakini pia mwongozo unatoa maelekezo ya ni vitu vipi ambavyo tunasema ni vya lazima, yani bila kujali uko wapi, lazima uvipime. Kwa mwongozo ule wa EWURA unaelekeza pia vitu ambavyo bila kujali uko wapi lazima uhakikishe umevipima. Kwa mfano, kupima wadudu, haijalishi kuna uko eneo gani, lazima upime wadudu kwa sababu wadudu wanaweza kaingia kwenye maji muda wote bila kujali uko Dar es Salaam, uko Tabora, uko Mtwara, kikutana na mazingira ambayo sio salama, wadudu wanaingia kwenye vyanzo.
Mtwara.
Kwa hiyo bila kujali utakuta wadudu wapo au hawapo, tunataka sasa vipimo ndio viongee, usiwe usiseme. Unajua kuna mtu anaangalia maji haya masafi haya yanafaa kwa kunywa, Anaangalia, lakini kumbe wadudu wale kwenye maji kimsingi hawaonekani, na hasa wale wadudu ambao ni hatari.
Kuyaangalia.
Wadudu wale ambao unaona kwa macho, mtu anasema niona wadudu fulani wanatembea tembea hivi. Mara nyingi wale sawa, sio vizuri yaonekane kwenye maji ya kunywa. Lakini wapo wadudu ambao hawaonekani ambao ni hatari zaidi, bakteria. Yes. Naam. Kwa hiyo EWURA inatoa miongozo kama hiyo. Vitu gani vipimwe vya lazima kwa kuzingatia viwango vile ambavyo vimewekwa na TBS, na lakini pia mpango ule wa kupima ubora wa maji na upime kila baada ya muda gani. EWURA inaweka hivyo. Na ni katika eneo pekee ambalo EWURA inafanya kaguzi ya kushtukiza. Yes. Upande wa ubora wa maji, naongelea kwenye maji. Kwenye mafuta najua nao wana utaratibu wa kushtukiza au kutokushtukiza, lakini upande wa ubora wa maji, upande wa maji sasa tuna kaguzi mbalimbali. Tunapitia kuangalia namna mtu anavyotekeleza matakwa yale au masharti ya leseni, bei zilizotolewa, lakini inapokuja swala la ubora wa maji, hizo kaguzi nyingine ambazo nilizotaja hizo, mamlaka anatakiwa apewe taarifa sio chini ya siku 7 kabla ya kwenda kumkagua, ili aandae document ambayo inatakiwa, kwamba kama ni utekelezaji aseme aandae kabisa, nimetekeleza, nimefika wapi, na mimi nikifika niweze kuangalia kweli hicho kisema kiko hivyo na nikiweze.
Lakini kwenye swala la ubora wa maji ni kaguzi inafanyika kwa kushtukiza, siku na saa ambayo mamlaka haifahamu ile tunaenda kuikagua.
Inaamua. Okay. Sawa.
Yes.
Lakini mamlaka ya EWURA inafanya muda wowote inayoona unafaa.
Yes, of course, yes.
Inatokea tu kwamba
Mamlaka kwa upande wa EWURA sasa, kama mipango ya ndani sasa tunakuwa tunajua tutaenda lini na kwa sababu gani.
Sawa.
Kwa sababu tunajua kabisa labda kipindi hiki tunataka kukagua mamlaka kadhaa, lakini of course kuna nyakati ambazo tunaweza kuenda bila kupanga pia, na hasa pale ambapo tunahisi au tunaona kuna taarifa ambazo zinapita zinaonyesha kwamba okay, unaweza kuwa umetoka kukagua eneo fulani labda wiki iliyopita, lakini unarudi ofisini baada ya wiki moja mbele au siku kadhaa mbele, unasikia kwenye eneo baadhi ya maeneo watu wanalalamika maji yanatoa harufu. Sasa kwenye maeneo kama hayo, kwenye mazingira kama hayo, EWURA inatoka bila kusema inatakiwa ifanye maandalizi gani, inatoka kwenda kucheki kwamba hiyo harufu imesababishwa na nini.
Ya nini?
Kwa hiyo tunazo hizo. Ile ambayo nimesema ya kushtukiza ni ile ambayo tunashtukiza mamlaka bila kuambia tunakuja lini kufanya kaguzi ya ubora wa maji.
Okay, nitaka hapo hapo kwamba kuweka msisitizo au kuwa very specific kwamba EWURA inapofanya hizi kaguzi za kushtukiza ni kwa mamlaka za maji.
Naam. Yes.
Kwa mtu asije akahisi EWURA inakuja nyumbani kwake kuangalia kuangalia huyu anatumiaje maji, anatumia maji bora au vipi, au wale wafanyabiashara binafsi wale.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Ni kwa kaguzi maalum kwa ajili ya mamlaka za maji.
Yes. Ni mamlaka za maji ambazo zinadhibitiwa na EWURA.
EWURA. Sawa sawa.
Yes, of course kuna wakati mnapita, unajua mnapofanya kaguzi hii mnataka kuangalia maji yanafikia mlaji akiwa safi na salama. Tunaenda hadi kwa mlaji kabisa. Tunafika nyumbani kwa mteja.
Okay.
Yeah? Tunafika nyumbani kwa mteja, tunaambia fungue bomba, tuchukue sampuli pale.
Aha.
Sasa hii ni of course linafanyika kitaalamu. Unapoenda kupima maji huwezi kupita nyumba moja baada ya nyingine. Kuna namna ambavyo tuna demarcate points kwamba kwa nini tuchukue hapa, je, inawakilisha eneo gani? Kwa sababu bomba zile zina, kwa mfano kama bomba linaenda linatoka hapa kwenda kwenye nyumba ya ndugu yetu pale mbele mita kadhaa, na tunafikiri kwa kama maji yametoka hapa yako salama, tukaenda kukagua mita mbele kule point fulani tukakuta yako salama. Kama amepita hapa yamefika kule yakiwa salama, assumption ni kwamba hizi nyumba ambazo zimechukua hapa zimepata maji safi na salama. Labda pale ambapo kunakuwa na matawi, labda imeelekeza tawi lingine. Sasa ikielekeza tawi lingine na kunakuwa na point yake. Kwa hiyo tunafanya sampling.
Kuchukua sampuli.
Haupiti nyumba kwa nyumba. By the way, sio feasible kitaalamu. Sio feasible. Huwezi kupita nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo tunachukua sampuli ambazo maeneo yameandaliwa pia kitaalamu. Na kuchukua watu wangapi, kwa nini? Kwa unapoenda kuchukua sampuli kwa mfano maeneo ya miji midogo ni tofauti na miji mikubwa. Kwa sababu unakuta ile namna ambavyo watu wamefikiwa na maji ni wengi kuliko miji midogo kwa mfano. Yeah. Kwa tunatengeneza mfumo namna ambavyo unapochukua sampuli utaweza kuchukua idadi ambayo inashauriwa kitaalamu, lakini pia ambayo itawakilisha watu kweli wengine.
Sawa sawa.
Naam.
Okay. Kuna kitu nimekumbuka kwenye mazungumzo tuliyokuwa tunafanya kabla ya hii interview.
Naam.
Ulikuwa unaniambia kwamba kuna milango ya fahamu ya binadamu ni moja kati ya kitu kinaweza kumsaidia mtu kufanya assessment ya awali, kama tathmini ya awali ya kujua kama haya ni maji, haya maji yana ubora, ni safi na salama au la.
Tathmini, naam.
Naomba hebu tuelezee kidogo.
Ni kweli milango ile mitano ya fahamu: macho, pua, mdomo, ngozi, ulimi, yes, inaweza kumsaidia mtu kuona maji kwa haraka haraka, lakini ile ni makadirio ya awali ambayo hayawezi kumpa viwango moja kwa moja kwamba kama maji yana chumvi ipo kiasi gani.
Yaani macho, pua, mdomo, ngozi na ulimi ya awali moja kwa moja.
Lakini mtu akiweka maji, akinywa maji yana chumvi, ulimi utamwambia haya maji yana chumvi haya, eh?
Maji yana chumvi.
Lakini pia akinusa Maji yananuka mathalan, atajua tu. Kuna baadhi ya maeneo utasikia msema maji yananuka. Maana yake ni nini? Pua imefanya kazi. Mlango wa fahamu. Lakini kuna mtu anaona kabisa haya maji siwezi kunywa. Nini? Anaona rangi hazieleweki. Lakini kimsingi maji ambayo yanafaa na safi na salama hapaswi kuwa na ladha. Kwa mfano, nikuongelee kwa mfano maji ya mtu akitest na chumvi. Maji hapaswi kuwa na ladha.
Hayataki kuwa na ladha.
Maji hapaswi kuwa na ladha. Isipokuwa sasa kwa mazingira tulionayo na namna ambavyo treatment zinafanyika, kuna baadhi ya maeneo unakuta maji yana chumvi. Kwa mfano nikiongelea Dodoma, maji ya visima kwa mfano yale. Ukinywa yale maji na ukanywa maji ya mvua kwa mfano, utaona kabisa yana ladha tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo tunaongelea habari ya milango ile ya fahamu, inaweza kumwezesha mtu kufanyaje, kujua maji haya yana hali gani.
Yafahamu, sawa. Kutambua kwamba ataona kwamba hii rangi si ya kawaida, kwa hiyo kuna uwezekano kwamba haya maji si safi wala salama.
Yes. Si ya kawaida, sio salama.
Anaweza akapata ladha, akajua kabisa haya maji kuna kitu hakiko sawa hapa, au akasikia harufu.
Akapata ladha. Yes. Ingawa sasa hivyo sio standard measurement, sio vipimo vya vinavyotakiwa kiwango, ni tathmini ya awali ambayo sio, yes, ambayo itakuonyesha tu, ingawa kwenye tathmini hii kwa mfano nikiongelea habari ya ladha.
Kama tulivyosema ni tathmini ya awali tu ya kabla mtaalamu hajafika pale kukuambia haya maji.
Ladha najua inatofautiana kati ya mtu na mtu. Kuna mtu ulimi wake hata kila kitu kina chumvi anaweza sielewe kabisa. Yani anaona mimi mbona naona kawaida tu. Nafikiri ushasikia hata mtu mnakula chakula anambia hii ina chumvi. Anambia mbona mimi naona kawaida bwana. Kwa hata kwenye maji kuna uwezekano kabisa mtu akasema maji yana chumvi, mwingine akasema mimi naona kawaida tu. Lakini pia wakati fulani mazoea, amezoea kunywa maji ya namna gani. Anaweza kaenda akatoka hapa amezoea kunywa maji yanayotoka mto Ruvu ambayo sio magumu kwa hapa Dar es Salaam kwa mfano, yaliyotibiwa na DAWASA. Akienda yaliyotibiwa na DUWASA ya Dodoma imetibiwa kweli, lakini akiweka mdomo anaona hii sio sawa. Lakini ukienda kupima sasa na viwango vile ambavyo vimewekwa vya kitaifa na kimataifa, tunasema maji mathalan hayapaswi kuwa na hayapaswi kuwa magumu kiasi hiki ya kunywa. Unakuta mtu anasema haya maji yana magumu, yana chumvi, yana nini, lakini ukipima unakuta bado yapo kwenye viwango ambavyo vinatakiwa, haviwezi kumletea shida kiafya.
Vinatakiwa kiafya.
Yes. Yeah, lakini pia kwa habari ya kuna kupima, nichukue mfano kwa macho. Kuna maji unaweza kuona maji ni meupe kwa macho yanaonekana safi kabisa. Ukiweka mdomoni ladha safi kabisa, lakini inaweza siwe safi na salama.
Sio safi.
Inaweza siwe salama, inaweza kama safi lakini sio salama.
Naomba utatuelezea hapo kwamba maji safi yanaweza yakawa masafi lakini sio salama.
Naomba niweke vizuri, yes. Yasiwe salama.
Yanaweza yakawa salama lakini sio masafi pia.
Yes, inaweza ikawa hivyo pia.
Okay, ukimaliza hiyo point yako utatuelezea.
Kwa mfano nianze na hii ambayo ni safi lakini sio salama.
Sawa, sawa.
Unaweza kuona maji ni masafi kabisa, yanang'aa, yani ukiona hivi yanavutia. Lakini kumbe yanaweza kuwa na vimelea vya wadudu. Na ndiyo hii ambayo pia tunasisitiza hata watunzaji wa maji. Kwa mfano, unaweza kuwa umeletewa maji na mamlaka ya maji, imesafirisha maji yamefika kwako, yako salama tu, yako salama. Wewe au pale ndani mnavyotumia, mwingine akayachafua. Na hasa wale ambao wanachota maji kwenye kikombe, anaingiza kikombe anatoa sio namna gani, akayachafua. Lakini uchafuzi wake unaweza usionekane kwa macho kwamba amechafuliwa kiasi gani. Kumbe ameingiza vimelea vya wadudu.
Aha.
Kwa hiyo anakuta inaonekana masafi lakini sio salama. Lakini pia inaweza kaonekana masafi kwa macho lakini akawa na kemikali ambazo sio salama kwa mtumiaji. Ndio hapa ambapo tunasisitiza sana habari ya kupima ubora wa maji, kwa sababu unapocheza na ile, maana yake unacheza na uhai. Unapocheza na maji, na bahati mbaya sana maji ndio kimiminika pekee ambacho kinaliwa karibia na kila mtu. Tofauti kabisa na baadhi ya vimiminika ambavyo wengine anatumia kimiminika fulani hatumii, lakini maji ya kunywa kila mtu anaweka.
Sawa.
Tena bahati mbaya sana anaweka Tumboni. Unajua kuna wakati fulani mtu anaogopa kufulia nguo. Sema hii suti yangu isiharibike, sifulii maji ya chumvi. Anaogopa. Lakini haogopi kwa habari ya tumbo lake.
Tumbo.
Kwamba sawa kama unaweza kuheshimu nguo, vipi kuhusu mwili wako?
Maji. Mwili wako.
Kwa hiyo tunasisitiza sana habari ya ubora kwa sababu inagusa uzima wa mtu, afya ya mtu, lakini pia inagusa na miundombinu yake hata kiuchumi. Kwa mfano, umeweka hita yako nzuri kabisa, umenunua hapo, umefunga hita, lakini maji yanakuja na ubora ambao sio sahihi kwa ile hita. Inatengeneza vitu kama, niseme, nikisema scales ni kama magamba fulani yanafanyaje? Ulishaona sufuria ambayo linapikwa kwenye moto wa mkaa kwa mfano, au mkaa sio sana, wa kuni, nafahamu kuni, si kama mmekaa kijijini sijui.
Hamna mtu ambaye afahamu kuni jamani, hata ambaye hajakaa kijijini.
Yes, sasa ukiweka sufuria mpya, yani jipya kabisa ile, sorry. Jipya kabisa ile, sio? Kuna uwezekano mkubwa unakuta ile tunaita ni masizi kule kwa mefsi. Sasa na hita ikikutana maji ambayo sio safi, sio yana ugumu labda. Sio hayana ubora ule. Zile yale manani yanabaki kule, zile scales zinabaki kwenye hita. Kwa hiyo zinatengeneza kitu kama layer fulani hivi ambayo inafanya iwe nzito.
Layer.
Kwa hiyo tunapochemsha maji sasa utakuta tunatumia umeme mwingi kuchemsha yale maji mpaka ile hita ijipate moto, yale magamba nayo yapate moto, ndio itoke huku, ndio maji yachemke. Tumia nishati nyingi. Lakini pia unaweza kaenda kwenye bomba. Unakuta unaona mtu amenunua bomba zuri kabisa, lakini anafungulia maji kwa sababu ya ubora ule wa maji. Yana form ile vitu kama unaona kama bomba chafu. Lakini hata ukijaribu kusafisha hautoki ule uchafu kwa sababu ni ubora wa maji ambao unaweza kuwa umeathiri pia. Of course sio kwamba kila uchafu unaweza kawa na, lakini uwezekano mkubwa kukuta ubora wa maji ukiwa sio mzuri unaathiri hizo miundombinu, unaathiri vyombo vyako labda vya kuchemshia maji. Lakini pia matumizi mfano sabuni, unajua kuna maji unaweka na hasa sabuni za vipande. Ndugu zetu wanatumia wengi tu sabuni za vipande. Anaweka pale povu halitoki. Anasugua mpaka sabuni inaisha. Kwa hiyo anatumia kwenda kuingiza gharama. Kwa haya yote yanahusisha swala la ubora wa maji. Naam.
Aha. Hivi kuna vyanzo vya maji ambavyo tunaweza tukasema hivi kutokana na namna yake tu kilivyo kinatoa maji ambayo ni safi na salama?
Swali zuri sana. Labda kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji, ni kimsingi kwenye sayansi tunasema hamna chanzo ambacho kiko salama 100% muda wote. Hakuna. Kwa sababu hata ukiamua kuchukua maji mfano huku hewani, mvua imenyesha ukakinga tu juu, kuna uwezekano hiyo huku hewani huko ikaja na vumbi na wadudu pia. Utaniuliza sasa vumbi inatoka wapi wakati tope liko chini huko? Sababu huku hewani kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingi. Kwa hiyo hakuna chanzo ambacho tunaweza kusema ni 100% ni salama, wewe nenda kachukue unywe. Ya kitaalamu kwa kweli hatushauri.
Kwa yale mambo tunasikia kuna chemchem sijui maji yanatoka yanaonekana masafi, maji yake hayawezi kuwa na shida, au kuna watu wanasema mtoni sijui hakuna shughuli nyingi, kwa hiyo maji yake ni salama. Sio sahihi.
Na kitaalamu sio sahihi. Kitaalamu sio sahihi. Ni mpaka umepima, kwa sababu kama nilivyosema kuna maji yanaonekana masafi lakini kemikali zake unazijua. Sawa, safi kabisa. Ukiona hivi naona ya baridi, hayana chumvi, ni matamu. Kemikali zake. Kuna kemikali kwa mfano arsenic. Unaweza kuona kunywa na ni mfano, sio mfano, ni hali halisi imetokea kwa wenzetu kule India, Bangladesh enzi hizo kabla hawajagundua. Walikufa. Walikufa na wengine wakawa wanaugua hii magonjwa ya ngozi na nini. Ni mpaka alipokuja kugundua kwamba oh, kumbe shida ipo kwenye maji. Yale maji kwa macho hivi huwezi kuona. Kwa sisi kwa kweli kitaalamu hatushauri kwamba kuna chanzo ambacho utafika tu uchukue uanze kunywa.
Kitaalamu.
Okay.
Hatushauri kiukweli, kwa sababu ni mpaka pale ambapo utakuwa umejiridhisha. Sawa, inawezekana yanakufaa kwa zile milango ya ufahamu, milango mitano ya fahamu ile, kwamba ukipika kwenye ulimi ladha safi, harufu no, haina shida na nini tena, kwa macho ukiangalia yanavutia. Lakini ukienda kikemikali sasa na kibiolojia inaweza siwe hivyo. Inaweza siwe hivyo. Inaweza kuwa ni physical tu. Yaani ni ile muonekano na kwa namna hiyo.
Okay.
Ya, na kama ambavyo tumesema pia awali kwamba ile milango mitano ya ufahamu inaweza kumwezesha mtu kufanya tathmini ya awali. Kimsingi ni ile tunasema ni kifizikia. Kifizikia. Lakini kikemikali ni changamoto, ingawa pia kikemikali kwa upande mwingine, na hasa yale madini ambayo yanasababisha kuwa na chumvi labda na nani kidogo, hiyo inaweza ikamsaidia mtu, lakini kwa asilimia kubwa ni kifizikia.
Okay.
Hata joto, maji unaweza maji ya moto haya. Kuna maji yanatoka ni yanafaa kwa kunywa lakini ni ya moto. Chemchemi zinatoa maji ya moto. Hata hapa Dar es Salaam Mkuranga kule tuna chanzo kinatoa maji lakini yana joto kidogo. Kwa hiyo yanaingia yanafanyia treatment, yanafaa, yanakuja yanafaa kwa kunywa, safi kabisa.
Okay.
Naam.
Sawa sawa. Na sijui kama mtaalamu, kuna labda tabia au desturi ambazo umegundua au wataalamu wamegundua kwamba watu wengi hususan majumbani huwa wanazifanya ambazo zinahatarisha ubora wa maji wanaoyatumia?
Naam. Naam.
Kuna tabia za namna hiyo au tamaduni hizo au taratibu fulani?
Yes, zipo nyingi tu. Zipo nyingi, na kiukweli hapo ndo ambapo tunajaribu kusisitiza kwamba tunahitaji jamii ifahamu unyeti wa ubora wa maji, kwa sababu kuna mazingira ambayo mamlaka imetibu maji vizuri kabisa, imefikisha hadi kwa mlaji, lakini namna ambavyo wanayatunza. Unajua kuna watu wanaweza kuwa na tenki la maji akumbuke kama aliwahi kulisafisha lini.
Sawa.
Unanipata? Yeah. Alafu maji yanaingia kule, yanatoka ni masafi, akija kwenye tenki yanachafuka. Na ndio maana hata tunapofanya kaguzi hizi huwa tunapenda kujua mteja, bomba hili, haya maji yamekuja direct kwenye bomba lako au kuna miundombinu yako ambayo umetengeneza tenki lako huko. Tunapojua inatusaidia pia kumsaidia kumuuliza pia unasafisha. Ili tunapochukua sampuli tujue pia kwamba hii sample ubora wake haujasababishwa na mamlaka peke yake. Ni mtunzaji pia, kwa sababu mamlaka haina namna ambavyo itamfanya mtu, inaweza mshauri kwamba unasafisha matenki yako na nini, lakini kuweza kumdhibiti atunzeje wakati mwingine sio kitu rahisi, ni wajibu wa mtumiaji.
Ni wajibu wa mtumiaji.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo kwenye kutunza, lakini pia wakati wa matumizi, vyombo unavyobebea, unatumiaje? Kuna maeneo ambayo unakuta labda kuna watoto wameshika uchafu, anakuja pale ameshika kikombe, na wengine wanatumia glasi kwa mfano, zile hazina sehemu ya kushika, anachota kwa mfano. Alafu akija mwingine kule alikuwa ameshika mwenzake, yeye anashika upande wa pili anachotea upande ule.
Anachota naye.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara nyingi ni namna ambavyo yanahifadhiwa. Yanaweza yaka nani. Hiyo ni upande wa hayo maji. Lakini pia kwa upande mwingine sasa, of course hivi sasa labda niongelee kwa upande wa visima. Sasa hivi ni vya watu binafsi ambavyo kimsingi inaweza ikawa ni mtu amejichimbia kisima pale kwake. Lakini kuna watu wengi wanachimba kisima haangalii kisima kiko upande gani na choo. Kiko umbali gani kutoka kwenye choo.
Hiyo nafikiri inaingia kwenye swala la ubora wa maji na usafi wa mazingira.
Sasa namna hiyo.
Sawa, nafikiri okay, nilikuwa na maswali mengine hapo afu hilo nitaka kulichomekea mwishoni hapo.
Tali sawa. Okay, sawa.
Lakini kabla hatujafika hapo, nitaka niulize pia, umetuambia namna ambazo watu wanahatarisha ubora wa maji majumbani kutokana na vitu mbalimbali wanafanya. Ni namna gani sasa bora ya matumizi ya maji na uhifadhi wa maji majumbani ili kwamba mtumiaji ajihakikishie maji yake yanabaki kuwa safi na salama?
Safi na safi. Yes.
Ya, na mimi nafikiri ni shauri kwenye hilo eneo. Unajua hata wakati wa corona, kama mtakumbuka, tulifika sehemu tukawa tunashauriana kwamba nawa maji safi na salama, maji yanayotiririka. Maji tiririka. Maji tiririka ni mazuri kidogo, tofauti na yale ambayo mtu anaingiza mkono nawe huko, sio?
Sawa.
Kwa hiyo hata kwenye maji ya kunywa nafikiri ni vizuri mtu anakuwa na chombo ambacho kitaweza kumsaidia kufungua tape, kufungua kama ni ndoo, zipo ukawa na ndoo ambayo ina koki. Usafisha vizuri ndoo yako.
Kwa hiyo hakuna mtu kuwa na sababu kusema kwamba oh, mimi kwangu hapana.
Haiwezekani, hapana. Sio lazima uwe na tenki.
Una nani ndoo yako kubwa.
Ndoo yako iko pale hata kama ni ndogo. Kulingana na mko wangapi, unaweka tape yako pale.
Pipa au nini. Unafunga nani tape yako pale.
Ambayo sasa itakusaidia. Unajua afu pia unapofunga tape maana yake pia ni nini? Kwanza inakusaidia. Hatufungi tape, hatufungi koki chini ya bomba, chini ya ndoo huku kwenye kitako. Tunafunga hapa Hapa juu hapa pembeni, si ndio?
Katikati.
Na maana na unaweza ukaacha sentimita kidogo chini huko.
Aha, sawa.
Upandishe juu, ambayo maana yake ni nini? Itakusaidia hata maji yanapokuwa na shuku, unapokuwa na nini, hata kama kulikuwa na vumbi kidogo
Hayachukui yale ya Sawa.
itakuwa chini, itakuwa inachukua yale ya juu kidogo.
Okay.
Kwa hiyo inakusaidia badala ile ya kuacha mtu achote maji kwenye ndoo anywe. La sivyo muwe na namna ambavyo mtafanya kuwa na chombo ambacho mtu anaweza kumimina kama jagi, si ndio? Kama ni safi na mtu anaweza kaweka maji yale afa akaleta watu wakatani, ni vizuri badala ya kuingiza vikombe sijui nini unachota mle, majagi unachotea mle. Hiyo kimsingi unakuwa unahatarisha maisha yako, unahatarisha afya yako.
Afya.
Kwa sababu tukumbuke tu unapokuwa umeugua mathalan typhoid, labda imetokea kwenye maji ya kunywa, na unaenda hospitalini unapewa dawa ya kunywa, unaambiwa nenda nyumbani utakutumia mara kadhaa kwa siku kadhaa, alafu unaenda kutumia maji yale yale ambayo yamekusababishia matatizo. Maana utakuwa unakunywa dawa, unakunywa na uchafu, unakunywa dawa, unakunywa na uchafu. Kwa mwisho wa siku unakuwa ni mtu wa kunywa madawa tu, utakuwa uponi kirahisi.
Sawa.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ni moja kwamba kama kuna uwezekano inashauriwa, wataalamu wanasema uweke utaratibu wa maji unayotumia yawe maji tiririka.
Yes.
Sio maji ya kuingiza kombe, mabakuli, majagi.
Kuingiza Sawa, tumeongelea habari ya namna ambavyo tabia ambazo zinaweza kusababisha maji kuchafuka nyumbani, ikiwemo hiyo kuchota vibaya, kuweka, kutotunza vizuri. Lakini basi tugusie namna gani unaweza kuyatibu maji nyumbani. Na hasa zipo taratibu ambazo zinaweza kufanyika kwa level kabisa ya nyumbani pale. Ukachemsha maji, na niseme juu ya habari ya kuchemsha maji kwamba maji yanavyochemshwa na namna ambavyo yanapozeshwa ili yaweze kutumika ni sayansi fulani ambayo kiukweli ikizingatiwa ni nzuri. Usipozingatia, wapo watu wanasema mimi siwezi kunywa maji yaliyochemshwa. Na hii pia inasababishwa pia na namna ambavyo watu wanachemsha maji. Maji ukishakuwa umeyachemsha mara nyingi unakuwa umetoa, na hasa akichemka sana yanakuwa ametoa gesi na hasa oxygen. Unajua maji ambayo hayana oxygen kitaalamu sisi tunasema ni maji yaliyokufa. Na mara nyingi ukiona maji yananuka na nini unakuta tayari hata oxygen mle kwa kiasi fulani sio nyingi. Kwa hiyo maji yaliyokufa, hata maji na maji ambayo hayana oxygen, hata baadhi ya viumbe haviwezi kuishi, baadhi, sio vyote. Vipo viumbe vinaishi kwenye maji taka, lakini kwa maji haya ambayo kwa viumbe ambavyo vinahitaji maji ambayo ni sio machafu, oksijeni ikiwa ndogo sana, hata kwa upande wa mito unaona hata baadhi ya viumbe wanakufa, samaki wanaweza kufa. Yes, sasa hata kuchemsha maji, ukichemsha vibaya inaweza asifai kwa kunywa. Sasa vibaya ni kupi? Utachemsha maji unaona kabisa yanatoa mvuke, maanake kuna gesi zinatoka, oksijeni inapungua pale. Sasa kuna namna ambavyo wakati unapozesha natakiwa usaidie oksijeni irudi kwenye maji.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Kwanza ni lazima mtu achemshe maji.
Naam.
Lakini akiwa anachemsha azingatie nini? Alafu utuambie sasa hiyo ya mwisho baada ya ukiwa umeshachemsha
Baada ya kuwa amechemsha, sawa.
Unayarudishaje kwenye hali sasa ambayo unaweza kunywa? Sababu huwezi kunywa maji ya moto.
Exactly. Sahihi kabisa.
Yeah.
Kinywa maji ya moto itakuwa chai hiyo. Sawa. Nafikiri nimesema kwenye kuchemsha hapo pia ni muhimu kuhakikisha kwamba maji unayapa muda. Akianza kutokota ile, natakiwa angalau yape sasa muda wa dakika angalau hata 10. Ili angalau kuna wadudu ambao wanaweza kukaa kwenye joto fulani, lakini ikikaa muda mrefu wanakufa.
Sawa.
Ingawa wadudu wengi ambao wanaathiri na hasa wanaathiri kwa mwanadamu ni wale wadudu ambao wanaweza kuishi kwenye joto la 20 mpaka 35 hapo 30 na ngapi hadi 40. Wale wanaweza kuishi hapo katikati hapo waga ni wana athari kubwa sana kwa miili ya binadamu, kwa sababu mwili wa binadamu nao una joto lake. Sasa kama wanaweza kuishi kwenye joto la binadamu ambalo kwao ndio zuri, maana yake uwezekano wa kuathiri ni mkubwa. Kwa hiyo lakini tunashauri kwa sababu pia kuna wadudu wanaweza kujitengenezea mazingira wasife haraka. Kwa sababu hebu acha achemke kwa muda ili kuweza kuruhusu, sio ile tayari maji umeshatoa. Hapana, hebu toa nafasi kidogo maji. Na kisha chemka. Kuna mtu anasema mimi sitaki maji yasije yakachafuka, nafunikia, yani yamechemka, anafunika mpaka yanapoa. Sasa ile ndio changamoto. Utakuta maji yale hayapati oksijeni ya kutosha. Kwa hiyo unakuta hata ladha sio nzuri. Na watu wengi wanapata shida kunywa maji yaliyochemshwa. Unasikia maji yaliyochemshwa hayana ladha. Yao yana si namna gani, lakini mengi ni yale ambayo yamekosa oksijeni. Kwa hiyo unatakiwa uweke sehemu ambayo yatapata hewa lakini yasichafuliwe. Hakikisha maji yanapata oksijeni baada ya kuwa yamechemshwa.
Yaani usiyafunike.
Sasa wakati yanapoa, yaani usichemshe maji yakawa yametoa mvuke mwingi, alafu wakati wa kuyapoesha kama yamefunikwa kiasi ambacho oksijeni haiwezi hata kuingia kwenye maji. Ni vizuri baada ya kuwa ile gesi imetoka, ni vizuri ikarudi kwenye maji.
Sawa.
Sasa kuna namna nyingi za kurudisha oksijeni kwenye maji. Sasa of course ukisha kuwa umeacha wazi itarudi tu. Na unajua inarudije? Kwa sababu kuna kiwango cha oksijeni ambacho kinatakiwa kuwepo kwenye maji. Tunaitaga kitaalamu tunasema ni dissolved oxygen. Sasa hii dissolved oxygen ina uhusiano pia na mkandamizo wa hewa. Mkandamizo wa hewa unapokuwa mkubwa huku, maana yake inashuka pia kwenye maji. Na lazima ibalance mkandamizo wa kwenye wa hewa, oxygen iliyopo kwenye hewa huku, lakini balance na huku kwenye maji.
Kwenye maji.
Kwenye maji. Kinachofanya isibalance ni joto tu. Joto linavyokuwa kubwa inatengeneza pressure inatoka, lakini ikipoa sasa kwa kiwango ambacho natakiwa irudi kwenye hali ile ya kawaida, ina balance ile hewa inarudi kwenye maji. Kwa hiyo ukiacha wazi, baada ya muda oxygen itarudi kwenye maji kwa mkandamizo ule wa hewa. Sasa inategemea umeweka sehemu gani, ambapo kuna hewa ambayo itaruhusu angalau maji. Kama haiwezekani, kuna uwezekano pia wa kwa mfano kama una chombo ambacho tukamimina hii, ukawa unamimina hivi na kuya nani kama kupoza vile anavyofanya.
Kupooza. Kama unavyofanya kwenye chai.
Lakini sasa kwenye chai, lakini sasa hiyo kwa kweli sio kazi rahisi sana. Na hasa kama unachemsha maji mengi, sio kitu rahisi.
Kama umechemsha maji mengi, hauna haraka.
Hauna haraka, ukiacha pale akapoa vizuri, oxygen itarudi tu. Changamoto ni pale kama umeafunikia, unakuta mpaka ule mvuke uliokuwa kwenye sufuria umepoa umo umo, umerudi ndani kiasi ambacho unatengeneza maji ni kama anakuwa unasikia kama ladha kama anaanza kuwa machungu, anakosa oksijeni.
Umerudi ndani ya maji.
Kwa hiyo kimsingi anapoteza ladha. Maji ambayo yana oksijeni inayotakiwa kwa kiasi fulani yanapoteza hata ladha pia. Naam.
Sawa sawa.
Yes. Hiyo ni kuchemsha. Lakini upande mwingine kuna kuchuja. Kuna kuchuja. Ingawa maji yaliyochemshwa na ya kuchujwa ni safi zaidi kuliko yale wanasema unachuja tu, kwa sababu by the way kuna mtu sisi tulikuwa tunachunga ng'ombe wakati fulani, unapita sehemu na shati lako unaweka hivi, unasema nimechuja, lakini kikweli ule si kuchuja.
Aha, sawa.
Pale unatoa tu baadhi ya vumbi vumbi tu, lakini kwa maana ya wadudu nguo zetu hizi huwezi kunani. Ndio maana tunashauri sana kuchemsha.
Sawa.
Lakini kuna dawa kwa mfano WaterGuard, kuna fulani tulikuwa tunatumia sana WaterGuard, sijui kama mlishawahi kuisikia.
Naifahamu.
Kimsingi ile ni dawa kama chlorine. Lakini wapo watu ambao wanaweza kuweka dawa kabisa hii ambayo ya kutibu maji, chlorine kwenye maji.
Sasa hii ina utaalamu kidogo. Maana usije ukajikuta unamwagia tu, utaleta shida nyingine. Kwa hiyo ina utaalamu. Lakini unaweza kufanya kwa level ya nyumbani kabisa. Ni namna ambavyo unaweza kuwa unajali afya yako na familia yako. Kwa kama uweze kuchemsha, uweze kutibu, uweze kuchuja vyote hivyo, basi hiyo ni changamoto. Na kuna watu wanasema mimi nimezoea kunywa maji ya namna hii. Sio vibaya. Ukizoea kutumia maji hayo ambayo nafikiri kwamba mimi nimezoea kutumia yako vile, kama yatabaki kwenye ubora huo huo hayabadiliki, inaweza siwe shida sana. Inaweza siwe shida sana. Ni kama vile umetengeneza, ni kama chanjo, umekuwa na kinga fulani hivi, mwili umetengeneza kinga fulani. Lakini dada yangu ni kwamba ikibadilika ubora, maana yake inakuja na ubora ambao mwili haujazoea, utaondoka tu.
Ikibadilika.
Waga tunasemaga ni swala la muda tu, yatakusumbua. Lakini pia kuna uwezekano pia baada ya muda mrefu kuletea shida nyingine.
Okay.
Na usijue. Na unajua kwenye ubora wa maji, moja ya kitu ambacho pia watu wengi wanajiuliza, hata tunapotumia maji haya, tutaka kutumia wote wawili hapa. Kiwango cha unywaji wa maji kati ya mtu na mtu kinatofautiana. Kuna mtu anaweza kanywa kwa siku lita, mwingine anaweza kapita siku nzima hata robo lita hajamaliza. Kwa hiyo hata athari zinaweza zikawa tofautiana kwa staili hiyo. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba maji ambayo sio safi na salama ni hatari kwa afya ya mlaji. Naam.
Asante sana. Yaani hapa hii ni sehemu ya muhimu sana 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 kwa sababu kila mmoja nyumbani kwake anatumia maji.
Naam. Naam.
Yaani unaweza usiwe na umeme lakini hamna mtu ambaye hatumii maji nyumbani kwake. Kwa hiyo namna bora ya kutumia haya maji ili ujihakikishie usafi na usalama wake kwenye matumizi yako, hususan kama unakunywa hayo maji. Nafikiri ni swala muhimu sana na nyeti sana. Nafikiri pia ina yani ni umuhimu wa watu kufahamu hivi ni kwa sababu mamlaka ya maji ina wajibu wake, lakini pia mtumiaji pia ana wajibu wake kuhakikisha kwamba maji anayotumia ni safi na salama. Kwa kama mtaalamu alivyosema hapa kwamba kwenye nyumba kama hauna mabomba, kama mabomba ya kutiririsha maji, kuwa na vifaa ambavyo utavifunga tap za maji, vibomba vile, ili maji muwe mnaweza kuyatumia kwa yanayotiririka. Sio maji ya kuingiza jagi au kikombe nimiminie miminie yule, hapana. Lakini pia ni vizuri kama mtaalamu alivyosema kuhakikisha unachemsha maji. Na namna bora ya kuchemsha maji, ukishaona yameanza kutokota, yaachie dakika 10, yani yape muda kama dakika 10 yachemke, alafu ndio uyatoe. Lakini haijaishia hapo, yameshachemka tayari. Namna ya kuyapooza sasa, hakikisha hauyafuniki, yani yaachie yawe wazi, mvuke ukishamalizika oxygen itaingia tena kufanya maji haya yawe hai zaidi, si ndio?
Naam.
Sahihi? Ehe, na ukimaliza hapo unaweza ukachuja. Lakini sasa kama unaona bwana, mimi mambo ya kuchemsha maji kufanyeje ni magumu, hakikisha unayatibu. Nafikiri kuna dawa zipo maalum kabisa, unaweza ukachukua ukaweka kwenye maji. Cha muhimu ni kwamba usinywe maji ambayo aidha hayajachemshwa au hayajatibiwa. Kwa nini hata kama mamlaka za maji zinatibu maji, ni muhimu nyumbani kwako pia ukawa na namna ya kutibu na kuhakikisha maji yako ni safi na salama kwa matumizi yako.
Yeah, ni muhimu sana. Kama ambavyo tumesema awali, ni kweli mtazamaji anaweza kasema kweli nasema mnasimamia mamlaka zote maji safi na salama, afu mnatuambia tuchemshe maji. Shida iko wapi? Katika hali ya kawaida tunajaribu kusisitiza mlaji kujiridhisha kwamba haya maji kweli ni safi na salama. Kwa mathalan maji yanayofika pale, tuchukulie maji yametoka huko bomba, yametoka bombani, kuja na mamlaka pale pap, una uhakika yamekuja yakiwa na dawa kama ambavyo yameachiwa kule. Dawa iko kiwango cha kutosha na nini. Sawa, unaweza ukachukua ukayatumia. Hayajaingia vitu vingine rangi. Sasa tutajihakikishiaje kwa mfano? Lakini tunasema uwezekano kujihakikishia isiwe rahisi sana. Kwa sababu wakati anatembea, wakati anasafirishwa njiani, Nimesema mwanzoni kwamba wapo watu pia ambao wanachezea miundombinu, sio mamlaka, watu kabisa wenye akili timamu wanaamua kukata bomba, mwingine anakata aidha aunganishe kinyemela, ambao sasa hutokaa umjue mpaka mtakapojua kwamba huyu kajiunganishia kinyemela. Lakini pia yapo mazingira ambayo bomba linaweza ikapasuka kwa bahati mbaya. Kuna maeneo na utaona kwa mfano kuna baadhi ya maeneo unakuta kuna mradi labda ujenzi wa barabara bomba limekatwa, au kuna sehemu mvua ilipita, sorry, mvua ipite, mvua ilinyesha, mvua imenyesha pale, imefika sehemu muundombinu wa bomba lile la mtaani ukakuta limepasuka, limesombwa na nani, kwa hiyo ukuta uchafu mwingi.
Kupasuka.
Sasa wakati wa kurudisha wakati fulani unaweza kukuta labda uchafu mwingi au hizi tuseme mivujo. Hii mivujo kwenye mamlaka za maji ni kitu ambacho huwezi kusema kitakwisha 100%. Na ni vitu ambavyo wakati fulani vinakuwa vinatokea bila mamlaka kupanga kwamba anatamani bomba livuje. Kwa hiyo tunasisitiza tu hilo kwamba kwa kutambua hilo kwamba wamejitahidi wamepunguza uchafu ambao ungekufikia. Kwa mfano ukiona maji ya mto Ruvu kama yalivyo, kaambiwa yaletwe Dar es Salaam watu wanywe kama yalivyo, si ni hatari sana. Huwezi kuamini, na kiukweli anaweza, sijui kama kuna mtu atakuwa na uthubutu wa kuyanywa.
Kuyanywa.
Hata inapotokea kuna nyakati fulani natokea changamoto labda ambazo zipo nje ya uwezo wa mamlaka, imetokea uchafu katoroka. Mtu akiona atasema ya maji yana shida, siwezi kunywa nini, vitu kama hivyo. Sasa kwa hiyo kuna wakati mamlaka imeyatibu. Mamlaka ya maji imefanya kazi ya kuyatibu, lakini wakati anasafirishwa katikati kwa bahati mbaya ameingia uchafu. Ndio hiyo ambayo tunasema na wewe mtumiaji wa mwisho sasa, hebu fanya vile vi process vile vya hatua vya kawaida kabisa ambavyo havikuhitaji kwamba atakufanya uwekezaji mkubwa kama ambavyo umewekeza serikali.
Kuwajibika.
Yaani vya kawaida kabisa kwamba kwa ajili ya afya, kwa sababu wanasema kupanga ni kuchagua wakati fulani. Unapanga nini? Unataka upange kwenda hospitalini kuja kwenda kununua dawa, au upange kuchemsha maji hapa kidogo yawe safi na salama, uendelee kufanya shughuli zako kila siku. Kwa hiyo kama tunafikiri wakati fulani inaweza kaleta changamoto hiyo, ni vizuri kuhakikisha kwamba hata anapokuwa amefika kwa ajili ya kujiridhisha tu kwamba nimetengenezea kwenye mazingira ambayo ni safi na salama. Lakini haimaanishi kwamba maji yanayokuja yanayoletwa na mamlaka imebeba maji, yani kwa makusudi kabisa imeleta maji machafu.
Mambo machafu.
Hapana. Yanasema wakati yanasafirishwa yanakuja. Hata tunaposema habari za kulala kwenye neti, si ndio? Inabidi ulale kwenye neti vizuri. Ukilala neti imetoboka utaugua malaria hata kama na neti. Kwa hiyo kuna uwezekano bomba limetoboka, sasa ndio mbu kaingia, ndio hiyo. Kwa hiyo ikakuletea changamoto kama hizo.
Sawa sawa. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Kuna uhusiano gani kati ya ubora wa maji na usafi wa mazingira?
Naam. Uhusiano ni mkubwa mno. Mno. Kitaalamu tukiongelea usafi wa mazingira, iko vitu vingi humo vinaguswa. Ikiwemo namna gani maji taka au tope kinyesi zinatunzwa. Sasa sehemu ambazo mazingira sio safi na sio safi, uwezekano wa maji kuwa machafu ni mkubwa. Kwa mfano sasa hapa tuongelee upande wa mamlaka ya maji. Alafu nitagusia pia kwa upande wa kuna maeneo ambayo mamlaka ya maji haijafika kutoa huduma, lakini kuna watu wanatoa huduma ya maji, wamechimba visima vyao. Tuanze kwenye upande wa mamlaka ya maji. Tunapokuwa tuna mazingira ambayo kwa mfano watu wanatiririsha kemikali kwenye chanzo ambacho mamlaka inatumia kutibu maji na kuleta maji kwa ajili ya kunywa, kuna uwezekano mkubwa ukakuta teknolojia inayotumika kutibu yale maji ikawa haiwezi kutoa uchafu uliowekwa na watu. Kwa mfano, mtu kaachia maji kutoka kiwandani, tunaongelea habari ya maendeleo ya viwanda kwa mfano, si ndio? Alafu mtu asiweke mazingira vizuri ya maji taka yanayotoka kiwandani kwamba anaenda wapi, yakaingia kwenye chanzo, yale maji yametoka kwenye process, labda kwa Mfano kwenye process za ngozi labda, alafu yana madini yale ambayo ni madini tembo, chromium, ndio. Ukaenda kwenye treatment process, ukaenda kwenye mtambo wa kutibu maji, ukakuta mtambo ule wenyewe hauhusiki na kutoa chromium kwa vyovyote vile itapita. Sasa ikipita tayari, maana kilichosababisha ni mazingira na ambayo yamesababishwa na watu wenyewe. Sawa? Okay. Watu mathalan wanashauriwa kuhakikisha wanatunza vizuri au wanajenga vizuri vyoo vyao, si ndio? Hata hapa Dar es Salaam tuna visima ambavyo ni vya DAWASA. Lakini pengine kwa makusudi kabisa watu wengi labda vyoo vyao sio vile vya kuruhusu, sio vile vya kuruhusu vya kuzuia ile tope kinyesi au maji taka kutoka kwenye vile vyoo yasiingie yasitoke. Kwa unakuta kuna uwezekano mkubwa pia hivyo vyoo vikachangia kwenye uchafuzi wa maji ya ardhini. Maji ya ardhini ambayo pengine zikawa ni chanzo cha maji ambayo tunatakiwa kutumia. Sasa kama kwa mfano hayakutibiwa vizuri. Sasa nikisema hayakutibiwa vizuri namaanisha nini? Kwa mfano mamlaka ya maji inatibu maji sasa hivi imeweka kiwango hiki cha dawa, si ndio? Lakini katikati hapo kuna uchafu fulani ambao wakati wanaweka kile kiwango cha dawa wanategemea, sababu tunasema tuna monitor kila baada ya muda fulani, na ukija kumonitor unakuta mbona maji yamebadilika. Ukisema maji yamebadilika, si yameshaondoka, yameshaenda hayo. Ya, kwa hiyo yataenda huko. Kwa wakati unakuja kurekebisha, turekebishe dose, lakini kuna maji yameshatoka. Kwa hiyo kuna uchafu umenani. Kwa hiyo mazingira haya tunayo wanadamu wanaoishi yana uhusiano mkubwa sana na usafi na ubora wa maji. Lakini pia kwa mfano kama watu wameingia, wamevamia chanzo cha maji na wakafanya vitu ambavyo sio vya kawaida ambavyo vinaweza kuathiri ubora wa maji. Tutarudi pale pale kwamba bado pia ataendelea kuathiri ubora kiasi ambacho pengine inawezekana teknolojia tunayotumia kutibu ikawa hatujafikia kutoa uchafu ambao umeingizwa na watu wenyewe. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana usafi wa mazingira na ubora Wa maji.
wa maji.
Na ndio maana tunasisitiza sana utunzaji wa vyanzo vya maji na shughuli za binadamu na maisha yao kwa ujumla yasaidie kutunza vyanzo. Na kuna wakati fulani kuna makemikali yanatumika ambayo inaweza kawa ni tuseme hizi cosmetics hizi madawa ya. Mtu ana kopo lake la cosmetics kalitumia huko, si amefanyaje anajua, lakini analitupa huko, hayo maji yanatoka mle yanakoelekezwa, ndio? Kama hayatunzwi vizuri yanaelekezwa wapi? Kuna uwezekano mwisho wa siku yakaenda kwenye chanzo. Sasa kwa mfano kama ni jaribu kufikiria cosmetics, tunahitaji kwa lugha nzuri.
Vipodozi.
Vipodozi, yes. Hivi vipodozi watu wametumia, kwa mfano Dar es Salaam vipodozi vipo kiasi gani kwa mfano? Si viko vingi, eh? Alafu bahati mbaya sana namna ambavyo handling yake labda ikawa sio nzuri. Vikiingia kwenye maji, kama teknolojia inayotumika kutibu maji sio ile ambayo ililengwa kutoa hivyo vitu, alafu yameingia, kwa hiyo kuna uwezekano pia yakachafua. Kwa hiyo usafi wa mazingira na ubora wa maji vinaenda sambamba. Unavyochafua mazingira, maana yake unachafua na maji. Na maji yenyewe ni mazingira kiujumla. Kwa hiyo hata unavyochafua mazingira, maana yake unachafua na maji pia kwa lugha nyingine. Yes. Yeah. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana. Na ndio maana nikija kwa upande wa visima hivi vya watu binafsi kwa mfano, hata shirika letu la viwango Tanzania TBS wametoa utaratibu kwamba hata unapojichimba kisima chako uangalie na choo chako kiko umbali kiasi gani. Sawa. Kuna mazingira mtu ana eneo sio kubwa sana. Anachimba choo hiyo hapo, kisima kiko hapo. Alafu mbaya zaidi mwingine anasema nimekuta maji hapo karibu tu, kwa hiyo hataki kwenda mbali zaidi. Kinakuwa ni kisima ambacho kipo tunaita ni shallow, sio kirefu. Ni kifupi tu.
Sasa hiyo ni hatari. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kujikuta unakunywa maji machafu. Maji yanatoka, unaoga yanaingia huko huko, afu baadaye yanarudi tena unatumia huko. Kwa hiyo sasa tunaangalia, nafikiri ukienda pale kwenye ile, ukiangalia kwenye ile mwongozo wa TBS, sio chini ya mita 20. Sio chini ya mita 20 kutoka kwenye choo cha shimo. Na unajua hata hapa Dar es Salaam kuna vyoo vya shimo. Vipo. Kwa hiyo na mikoa mingine. Sasa hapa nafikiri tunaongelea nchi nzima sasa. Kuna uwezekano kabisa wapi huko Lindi, Mtwara, kisima kiko hapo, choo iko hapo. Sasa ni hatari sana. Kwa hiyo utunzaji wa mazingira una mchango mkubwa sana kwenye utunzaji pia, kuimarisha ubora wa maji. Naam.
Okay. Na tunavyomalizia, uhusiano pia uliopo kati ya ubora wa maji na maendeleo. Nafikiri kwa sababu tumezungumzia ubora wa maji kwenye hii episode, ni vizuri pia tukafahamu, mtazamaji akafahamu uhusiano uliopo kati ya ubora wa maji pamoja na maendeleo. Kwa nini tunazungumzia ubora wa maji? Ina manufaa gani kwetu kama taifa?
Ya, labda niseme tu, ndugu mtazamaji, ni wazi kuwa ubora wa maji unagusa, mi wanaita ni unagusa maeneo yote. Unagusa maeneo yote. Kuanzia kwa mtu mmoja mmoja, jamii kwa ujumla, lakini kitaifa na kiulimwengu, kiudunia kwa ujumla. Nianze na uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa mfano, kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Kama itatokea hela ambayo unatakiwa utumie kwenye uwekezaji, unahangaikia kutibu magonjwa.
Matibabu.
Unaanza kutibu saratani ambayo imesababishwa na maji. Maji ambayo yamechafuliwa na kemikali fulani. Kwa mfano, nimetolea mfano wa saratani. Kuna magonjwa mbalimbali, kipindupindu. Unajikuta inakuathiri kwa upande mwingine. Lakini pia maji ambayo ni safi na salama au maji ambayo yana ubora unaotakiwa hata kwenye uzalishaji ni muhimu sana. Hivi unajua kuna baadhi ya maeneo unasikia mtu anasema soda za sehemu fulani ni tamu. Niliwahi kusikia kesi. Sasa sitaki kusema ni wapi. Sije kaona sema jamaa namna gani ya wapi soda ya wapi ni nzuri. Lakini kuna baadhi ya maeneo sababu ya ubora wa maji, yale maji yenyewe inafanya hata product inayotoka iwe ni nzuri. Tena tukienda kwa mfano hata kwenye pharmaceutical industry, viwanda vya madawa, maji ambayo ni mazuri au maji ambayo yana ubora unaotakiwa ndiyo yanayofaa kutengenezea dawa.
Okay.
Yes, yasipokuwa mazuri hutatengeneza dawa sahihi ya kutibu mtu. Kwa mfano syrup. Syrup zile kule kwenye syrup kuna maji na material mengine.
Okay.
Yes.
Nilikuwa nafahamu tu kwenye kama ulivyosema soda. Najua kwamba soda fulani unaoinywa hapa Dar es Salaam inawezekana ikatofautiana ladha na soda utakaoinywa labda Afrika Kusini au labda au hata hapa Tanzania labda utakaoinywa Mbeya au Kilimanjaro.
Hapa Tanzania, labda Mbeya, wapi, yes, zikawa tofauti. Ndio.
Lakini sikujua kama inaenda mpaka kwenye masuala kama dawa. Kwamba maji ya eneo husika pia yana determine ladha au ubora wa dawa inayotengenezwa.
Ubora wa dawa inayotengenezwa. Yeah, kwa mfano viwandani kuna dawa ambayo ukichanganya na maji ambayo yana nitrate unajaribu ile dawa. Yaani na kwanza haitakuwa dawa ambayo unataka itengenezwe. Lakini pia ikiwa na klorini fulani, kiwango fulani. Kwa hiyo ule ubora wa maji, ndio maana mwanzo nimesema ubora wa maji utegemea na matumizi. Kwa hiyo kwenye maendeleo utaona namna ambavyo inagusa kwenye viwanda. Kuna viwanda sababu ya ubora wa maji, ukipeleka maji ambayo sio yenyewe, unaua hata mitambo, unaua kabisa mashine. Sawa. Ukienda kwenye maji yanayotumika kutengeneza, kwa mfano, kuna kitu kinaitwa boiler, ni mitambo fulani ambayo inatengeneza steam ile kwa ajili ya uzalishaji huko viwandani. Ile boiler ukipeleka maji ambayo na chumba ambayo haitakiwi, unaliua.
Kabisa. Kwa hiyo process unaiharibu, unaharibu mtambo. Kwa hiyo kwenye dawa kama sio nani haifai, lakini pia kwa maana ya mtumiaji, kwa maana ya mnywaji, binadamu kama ambavyo nimesema, kama unakunywa maji ambayo sio safi na salama na kuathiri, utajikuta unazunguka, unatibu, unajitibu, unakunywa dawa, unajitibu, na utajikuta unapoteza nguvu kazi. Badala ya kufanya kazi zako, kuleta kazi, kufanya kazi za maendeleo, utakuwa unafanya kazi ya kutembelea hospitali kila siku. Unajikuta unafahamu dawa zote. Dawa fulani nishatumia dawa fulani, kwa sababu tayari unaendelea kutumia maji mengine ambayo sio safi na salama. Lakini kwa upande mwingine, kama ambavyo nimesema kwa habari ya uzalishaji viwandani, zipo product ambazo maji yenyewe ndio raw material, yani ndio malighafi yenyewe. Nimesema habari ya tumia maji. Kama ubora wa maji sio wenyewe, bado pia sio, inaweza ikawa sio haileti product ambayo unaitaka. Na sio hiyo tu. Ukienda hata kwenye viwanda vinavyozalisha nguo, textile industries, kuna maji ambayo yanatumika. Sasa yanatakiwa na ubora fulani wa hayo maji. Yakiwa hayana ubora huo, utaharibu. Kwa hiyo ubora wa maji sio tu unagusa afya ya mtu, lakini pia na maendeleo kwa ujumla.
Ya uchumi.
Na kama haitoshi, yes, ukichafua pia, tumeongelea habari ya hiyo, lakini pia ubora wa haya maji ambayo ni ya kwenye vyanzo moja kwa moja. Kwa mfano kwenye mito, maziwa, yana umuhimu, yana mchango mkubwa sana. Ukichafua mto kiasi ambacho utakufa. Unajua maji yanaweza akafa, eh? Tunasema maji yanakufa. Yaani hapo maji ambayo ni haina aliyokufa kitaalamu kabisa. Ukienda kwenye maji taka, yale maji ni kama yamekufa. Sio ni kama ni yamekufa. Kwa sababu pia utakuta hata oksijeni hamna mengine kwa kiasi fulani. Lakini pia ukienda kwenye mto ambao maji yamefika sehemu hayafai, yamekufa, maana yake hayaruhusu hata viumbe fulani ambao watakiwa kuwepo mle kuishi, viumbe fulani vinapotea. Maana kama mlikuwa mnafanya kazi ya uvuvi kwenye mto ambao mto umechafuliwa mpaka samaki amekufa, hilo ni tatizo. Maana yake unaongelea ni ubora huo, sio hata kama ni mengi lakini yamechafuliwa kiasi ambacho samaki amekufa, ni changamoto. Kwa hiyo kwa ujumla ubora wa maji unagusa maeneo yote bila kujali ni ya maisha,
Unagusa kila nyanja.
Kila nyanja, yes, unagusa nyanja zote. Kwa hiyo kiukweli binafsi huwa nikitaja ubora wa maji, huwa najiona kama naongelea habari ya kufa na kupona. Kufa na kupona. Kwa sababu maji yakiwa mengi na sio salama umeondoka. Kama ambavyo nilisema mwanzoni, maji ya kama safi lakini sio salama ni hatari, na yakiwa ni sio safi lakini ni salama, ni asilimia chache sana kuwa safi lakini sio salama. Yaani kuwa sio safi alafu ni salama. Yaani kwamba yanaonekana masafi, yanaonekana kwa macho kama yana rangi lakini ni salama, waga ni mara chache sana. Kwa sababu hiyo rangi inategemea itokea wapi. Ingawa wakati fulani maji yanaweza kaonekana kama na ukungu, lakini yakawa ni salama kwa habari ya wadudu. Au hata kemikali pia, ingawa ni mara chache sana. Mara chache sana. Lakini watu sema mtu asijaji maji kwa muonekano tu wa kwamba mimi nikiona haya mazuri haya, hapana. Hapana, inabidi ifanyike vipimo. Tunashauri hata wataalamu ambao watu ambao wamechimba visima vyao binafsi, jitahidi kupima hata kama sio kila siku, basi hata mara mbili kwa mwaka. Wakati wa mvua, mvua ikinyesha cheki, wakati wa kiangazi, kwa sababu unakuwa unakaa na maji kiangazi, kama kisima changu hakikauki, kumbe sio kwamba hakikauki kwa sababu kinaleta maji safi na salama. Kumbe imeconnect kwenye vyoo vya watu. Kwa hiyo ikawa ni hatari, maji yanatokea huko, yamekuja pale. Sasa hii ni hatari sana. Kwa hiyo tunashauri sana kwamba tucheki hiyo, kwa sababu kiukweli kama tungeweza kuzuia magonjwa yanayoweza kusababishwa na maji ambayo sio safi na salama, maana yake hata kitaifa tungeweza kuwa tumepunguza madawa ambayo yangeweza kuja kwa ajili ya magonjwa hayo. Tungeweza kuwa tumezuia, tumepunguza mzigo. Ikawa sawa, mzigo upo, lakini sio kwa sababu ya vimelea au kwa sababu ya magonjwa yanayotoka kwenye maji. Kwa hiyo inaweza ikasaidia, na ukipunguza hiyo, maana yake unaelekeza kama ni fedha hii ambayo ilikuwa ununue Tani na tani za labda sasa nisitaje dawa kwa sababu sio mtaalamu wa dawa ya ugonjwa fulani. Labda ungetakiwa kutibu typhoid kwa mfano. Hiyo tani ambayo ingetumika ya madawa hiyo kutibu typhoid kwa sababu imesababishwa na maji ambayo sio safi na salama, inaweza kaelekezwa kwenye maeneo mengine ya maendeleo ya taifa.
Shughuli nyingine.
Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa kweli linagusa kila mtu na linagusa maisha na ya binadamu, lakini pia na viumbe wengine kwa upande mwingine. Kwa hiyo ni eneo nyeti kwa maana ya maendeleo ya mtu mmoja mmoja, jamii kwa ujumla, lakini pia na taifa kwa ujumla. Naam.
Engineer Linda, asante sana. Nashukuru kwa niaba ya mtazamaji kwa elimu nzuri ambayo umetupatia leo.
Naam.
Hususani kwa sababu maji ni kitu nyeti sana kama tulivyozungumzia.
Naam.
Lakini pia ubora wake ni kitu nyeti zaidi kwa sababu kina uhusiano mkubwa sana na maendeleo ya mtu binafsi, maendeleo ya jamii na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru sana sana kwa elimu ambayo umetupa. Bila shaka mtazamaji amejifunza vitu vipya leo au amekumbushwa, hususan kwa eneo la uwajibikaji wake yeye binafsi kuhakikisha kwamba maji yanayotumia namna bora ya kutumia maji ndani, lakini pia kuhakikisha maji hayo ni safi pamoja na salama.
Naam.
Asante sana. Wakati mwingine tukikualika uje utupe madini.
Asante sana. Shukrani sana. Karibia. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nikushukuru pia wewe mtazamaji ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka wakati huu. Kama hauja subscribe, tafadhali subscribe ili upate video nyingine kama hizi, episode nyingine ambazo zinakuja zinazozungumzia masuala mbalimbali ya sekta hizi za nishati pamoja na maji. Lakini pia uendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huko tunaweka taarifa mbalimbali za shughuli zetu mbalimbali tofauti na podcast peke yake. Kuna vitu vingi ambavyo EWURA inafanya na tunaviweka huko. Kwa hiyo kama haujatufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii, naomba utufuatilie ili kuendelea kujua nini kinaendelea. Asante sana. Jina langu ni Janet Mesomapya. Mpaka kwenye episode nyingine. Bye bye.